Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Wangapi wanafuraha siku ya leo? Basi mbarikiwe. Tuombe tunapoenda kufungua kipindi chetu. Mwenyezi Mungu na Baba yetu uliye mbinguni, tunasema ni asante kwa neema baraka zako. Umekuwa nasi tokea asubuhi, mchana na saa mwingine ni huo, tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa neema baraka zako. Nenda kawe nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki na tamati, tukaone mkono wako na mibaraka yako kutembea nasi katika maisha yetu, na tukaelewa maneno yako na kuenenda sasa upendavyo wewe. Kwa ndivyo tunavyoomba tukiamini kupitia jina lako Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Karibu Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaendelea katika kujifunza habari ambazo ni muhimu sana kwetu kuzifahamu. Tunajifunza habari ambazo zinagusa maisha yetu moja kwa moja, mwanzo na hata mwisho, lakini habari ambazo zinamtambulisha Mungu kama Mungu mwenye upendo katikati ya machafuko, katikati ya shida ambazo wanadamu wamekuwa wakikabiliana nazo, Mungu ameonyesha uwepo wake. Jana tulikuwa tukijifunza namna ambavyo dhambi iliingia, namna ambavyo mwanadamu aliasi, namna ambavyo uovu sasa na milango mingine ya matatizo ilivyofunguliwa. Tukaona ya kwamba kwa sababu ya kutokutii, basi tukafungua uasi wote, tukafungua matatizo yote kwa sababu ya kutokutii sauti ya Mungu. Leo tunaishi katika maisha magumu ambayo hayawezi kuelezeka. Lakini Mungu atutie nguvu tuelewe, kwa sababu liko tumaini katikati ya vurugu zote ambazo tunaziona leo: vita, njaa, magonjwa yasiyopona, mabadiliko ya tabia ya nchi pia na mambo mengine ambayo yametufanya kuwa wanyonge katika maisha haya. Kuna tumaini ambalo lipo na Mungu ameliweka kwa ajili yetu.
Amina.
Kichwa cha somo cha leo kinasema suluhisho. Kwa nini suluhisho? Kwa sababu tayari tumeshaingia katika mtafaruku na Mungu. Umewekwa tena ukuta, uko ukuta ambao unavunja mawasiliano kati yetu sisi na Mungu. Kabla ya uasi, Mungu alikuwa na tabia ya kuja katika bustani ya Edeni na kuzungumza ana kwa ana na watu waliowaumba. Kwa maelekezo yote Mungu alikuwa akiyatoa, anayatoa kwa mdomo akiwasiliana na Adamu na Hawa. Hivyo baada ya kuasi, baada ya kwenda kinyume na kile ambacho Mungu alikihitaji, ukuta ukawekwa, mawasiliano yakavunjika, hakukuwa na mawasiliano tena. Baada ya uasi huu, kwa mara ya kwanza kifo kikatokea. Tumaini tunaliona hapa. Baada ya kugundua kwamba wameonekana kuwa uchi au wamejiona kuwa wako uchi baada ya kula lile tunda, wakatafuta namna ya kujisitiri, wakatafuta majani ili kujisitiri. Tuna changamoto wanadamu, tunapotenda vibaya tunatumia uzoefu tulionao katika maisha kwa ajili ya kujisitiri, na ndio maana tunaelekea kwenye hali fulani ya yani, umeanzisha dhambi fulani, kwa sababu unataka kuificha dhambi hii, unakuja tena unatenda dhambi nyingine ili kujisitiri, ili kuificha dhambi ya awali. Tumaini ni moja tu. Unapoanguka katika dhambi, tubu. Usijitie kwamba una akili sana ukataka kuficha kile ambacho umekifanya, kwa sababu watu watakuona, kwa sababu jamii itakuzungumzia. Zungumza wewe na Mungu, alafu Mungu atakusamehe. Sikiliza, baada ya kujigundua kwamba wako uchi na wakajisitiri na majani na bado haikutosha, Mungu kwa sababu ya upendo alio nao akatengeneza vazi la ngozi akawapa wavae.
Maana yake ni nini? Tayari kuna damu imeshamwagika. Hebu kabla hatujaendelea tuelewe hivi. Wakati mwanadamu anaanguka katika dhambi, mbinguni kulikuwa kuna huzuni kubwa sana. Malaika waliingia katika sikitiko kubwa sana, wakiamini ya kwamba hakuna wokovu tena kwa mwanadamu. Zaidi ya hapo, ataishi maisha ya kuteseka, ataishi maisha yasiyo na furaha, na mwisho wa siku ataangamia kabisa. Lakini Pendo Lisilo Kifani, ukurasa ni sura ya 3, anaeleza namna ambavyo Kristo akawafuata malaika, akawaambia liko tumaini kwa upande wa wanadamu. Nimeamua, nimefanya makubaliano na Baba kwamba nitakwenda ulimwenguni na kuwaokoa, na akawaonyesha namna itakavyokuwa kwamba hata ninapokwenda kwao hawatanipokea vizuri. Hebu tusome kitabu cha tufahamu kwanza dhambi ni nini. Yohana wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 4. Tuijue kwanza dhambi kabla tujaendelea kwingine. Dhambi ni nini? Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4.
Yohana wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 4 inasema,
Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4
Inasema, kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Aha. Anayefanya dhambi anafanya uasi, kwa sababu hiyo dhambi ni uasi. Uasi ni nini? Ni kwenda kinyume na taratibu fulani. Mungu aliweka taratibu kwamba mtakula matunda ya miti yote, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mti huu msiuguse, maana mtakapogusa au mtakapokula mtakufa hakika. Yaani hapa aliwaelekeza kabisa kwamba ukifanya hivi matokeo yake ni haya. Huo ndio upendo wa Mungu. Huo ndio upendo wa Mungu. Kabla matatizo hayajatokea, kwa sababu ni Mungu anayejua yanayokuja, anawaonya kwanza watu wake anaowapenda wasije wakaingia katika matatizo. Anachokifanya ni kukuacha sasa ufanye maamuzi binafsi, kwa sababu hakukuumba wewe kama roboti. Kwa tunapotenda dhambi ni tunavunja sheria ya Mungu. Kwa kuvunja sheria ya Mungu tunatenda dhambi. Dhambi ni uasi wa sheria. Sheria ambayo Mungu aliiweka katika bustani ya Edeni tunaisoma katika kitabu cha sura ya pili Mwanzo sura ya pili mstari wa 17, anapotoa maelezo ya namna ambavyo wanaweza kula matunda, wanaweza kutumia matunda ya miti mingine yote, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya Mungu akatoa onyo kwamba wasitumie. Sasa anaposema mtakufa hakika, hii ni matokeo ya dhambi, kwa sababu Warumi sura ya 6 mstari wa 23, hebu isome, sije nikasema alafu wasema alisema. Ngoja Biblia iseme. Bwana Yesu asifiwe.
Na
6:23.
Warumi 6:23 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Aha. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Yaani baada ya kutenda dhambi unachostahili ni kufa. Unachostahili ni kufanyaje? Unapokwenda kinyume na sheria ya Mungu, unachostahili wewe ni kufa. Hayo ndio matokeo ya dhambi. Na Mungu hawezi, yani sio hawezi, hataki kuingilia. Sikiliza, utakapokuwa mwizi, wakakukamata, wakakupiga, wakuvunje mkono, yani hakuna muujiza utakaotokea eti ule mkono uliovunjwa alafu wakaenda hospitalini wakashindwa kuurudishia wakaukata, ati uende ukaombewe ule mkono ujirudi kama jinsi ulivyo. Hayo ni mambo ambayo Mungu hataki kuyafanya, kwa sababu kupitia kuokolewa kwako, kupitia kufa kwako, kuna wengine wataokolewa. Tunapaswa kujifunza. Mungu kuna mambo anayaacha ili atufundishe, yawe ushuhuda ili watu waokolewe.
Yaani hata msiposema amina ndivyo ilivyo.
Amen.
Huwezi kwenda kufanya uasherati alafu ukapata gonorea, alafu gonorea likakuua. Kabla haujafa unamwambia, yani kwanza okay, huo labda unapona. Yale yasiyopona. Umefanya dhambi, umepata, alafu unataka utendewe muujiza ili upone. Ni kweli Mungu anaweza kufanya, lakini haimaanishi kwamba atafanya hivyo siku zote. Anapoacha, maana yake ni kwamba waliokuona, walioshuhudia wanapaswa kupona kwa ajili yako.
Amina.
Na wewe mwenyewe pia upone.
Amina.
Kupona ninakomaanisha ni kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Asante. Sasa kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, lakini anasema karama ya Mungu ni uzima wa nini? Wa milele katika Kristo Yesu. Yohana 3:16 Biblia inasema hivi, ni fungu jepesi ambalo hakuna Mkristo asiyelifahamu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sikiliza, yani badala ya sisi kufa, ikampasa Yesu kuingia katika kifo ili sisi tuokolewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo yule mnyama aliyekufa katika bustani ya Edeni ili Adamu na Hawa wavikwe ngozi, wavalishwe ngozi. Aibu iliyokuwa inatustahili sisi baada ya kutenda dhambi haitupati tena sisi moja kwa moja, inaenda kwa Kristo, alafu tunahesabiwa kuwa na haki kupitia jina la Yesu.
Amina.
Semeni amina basi.
Amina.
Unajua hii kitu shetani ameweka mawingu kwenye akili za watu. Unajua kuna watu wanafikiri habari ya Yesu kuja kufa msalabani ni story, yani kama ni kitu tu fulani kimetengenezwa. Bwana, ukiambiwa mbinguni kulikuwa na huzuni, mbingu zikakaa kimya, sikiliza, kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 9 ni giza totoro, sio kitu cha mchezo. Na laiti tungekuwa tunajua ambacho kimetokea, kama tungekuwa na uwezo. Lakini niwaambieni, hata unajua kuna wakati Yesu alisema hata atoke nabii kutoka wapi, hata waletwe malaika ndio wahubiri, bado kwa sababu ya dhambi tunazoziwaza hatuwezi kuelewa upendo wa Mungu kwetu. Yaani unajua tu alikufa tu pale msalabani, akafa, akafufuka, akaondoka. Brother, process ya wokovu sio ya kuchukulia poa hivi. Malaika walilia machozi, Mungu amekaa uchi msalabani. Yaani unajua ndio maana kuna dini zingine hawaamini katika hili. Yaani Mungu anakufaje? Lakini sikiliza nikwambie, hakuna sehemu ambayo Mungu ameingia gharama na aibu kama kufa msalabani. Yaani achana na masuala ya kuumba, achana na masuala ya kuumba, achana na masuala mengine ambayo Mungu amefanya kama miujiza. Katika muujiza wa kutisha na hautakuja kutokea zaidi ya huu, ni Mungu kutundikwa msalabani kama mwanadamu akiwa uchi. Hii hatuwezi kuielewa kwenye akili za kawaida, kwa sababu tunavaa, kwa sababu tunakula, kwa sababu tunaamka kila siku, tunaona maisha yanaendelea. Lakini sikiliza nikwambie, katika nyakati ambazo Mungu alipitia wakati mgumu ni huu wa kumkomboa mwanadamu. Haya yote yalishasemwa. Isaya 53 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Walimkataa.
Isaya 53
Mstari wa 3 mpaka wa 4.
Mstari wa 3 unasema, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu.
Sawa.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
Wayahudi mpaka leo hawamwamini Yesu kama Masihi. Wao walikuwa wanategemea wanaposikia habari ya Masihi ataletwa mtu mwenye misuli, Mtu mwenye nguvu kama Samsoni, ataletwa mtu kama Daudi anayejua kupigana vita. Na ndio maana wakati Warumi wanatawala wakasema anakuja Masihi ambaye ataufuta ufalme huu. Kuna mafungo hawakuyasoma vizuri. Masihi ambaye anasikitika, amechukua huzuni za ulimwengu mzima. Sikiliza nikwambie, Yohana anasema kwa sababu ya stress alizokuwa nazo, kwa sababu ya stress alizokuwa nazo, hata jasho likatoka na damu. Kitaalamu sijui wanahitaji, lakini wanasema kuna saa stress zinapozidi, kuna mishipa katika kichwa inapasuka. Hii huwezi kuielewa. Yaani hatuwezi kuielewa kwa hali ya kawaida. Ndio maana kila siku tunapaswa kumuomba Roho Mtakatifu atusaidie namna ya kuelewa maandiko.
Amina.
Walimkataa. Hakuwa anatamanika. Ngoja niwaambie. Najua picha za sasa hivi ni kweli na wahubiri wengi wamesema hii. Yesu anachorwa kama handsome sana. Lakini na rafiki yangu mmoja anapenda kusema kama Yesu angekuwa anakuja katika makanisa ya leo kwa uhalisia wake ule ule, hakuna mtu angempa madhabahu wahubiri. Ndio maana wakati anazungumza, kuna wakati aliwaambia Wayahudi, nadhani Yohana 8:58, anawaambia yani kabla ya huyo Ibrahim baba yenu kuwepo, mimi nilikuwepo. Akamwambia we tena usituambie ujinga sisi. Wewe si mtoto wa Mariamu tu, mtoto wa Mariamu na ndugu zako tunawajua hapa. Hata miaka 30 hujafikisha unatuambia kwamba ulikuwepo kabla ya Ibrahim. We nani? Anajulikana. Yeye ni fundi seremala, mtengeneza furniture. Lakini ninatumaini ya kwamba siku anaporudi, harudi tena kama mtengeneza furniture, anakuja kama mfalme, anakuja kuhukumu, na kila aliye hai hata aliyekufa watafufuliwa, na kila mmoja atapewa ujira sawasawa na alichokifanya.
Amen.
Alikuwa rafu, ngoja niwaambieni, mpaka ameondoka hajawahi hata kujenga sehemu ya kulala. Yaani alikuwa ni maskini kuliko wewe uliyekaa hapa. Yesu mnabadilisha nguo. Inaaminika kwamba jamaa alikuwa abadilishi nguo. Hakuwa na mvuto, hakuwa anavutia. Na ndio maana nafikiri hata watu waliomkubali ni maskini wenzake. Matajiri wachache sana ndio walimuelewa. Lakini angalia aina ya wanafunzi waliokuwa wakitembea nao. Petro, sijui Mika, Yohana, wote walikuwa ni wavuvi. Wavuvi yaani ni watu wa aina ya chini ndio waliomkubali. Hakuwa na mvuto, hakuwa anavutia. Kwa hiyo walimkataa kwa sababu ya huzuni. Isaya anasema alichukua huzuni zetu. Kuna sehemu Yesu alisema hivi, hebu tusome hii ya Mathayo 26:38. Mathayo 26:38 ili litimie sasa hili andiko. Alisema roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Sasa hivi inakadiriwa watu bilioni 7.8 duniani. Sasa sijui kwa wakati huo walikuwa wangapi, lakini jaribu kufikiri. Maana yake ni kwamba hata leo na vizazi vinavyokuja kabla hajaja, wote huzuni zao zote Kristo aliziweka katika ubongo wake. Mishipa itaacha ya fahamu itaacha kupasuka. Hatuwezi kuelewa, hatuwezi kuelewa. Isaya 53 fungu la 5. Suluhisho ni Yesu kuja kufa msalabani.
Isaya 53 fungu la 5 linasema,
Ehe.
bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu.
Aha.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nikajua mtashangilia kwamba kwa sababu amejitoa yeye apigwe ili sisi tupone.
Amina.
Basi hata amina ingekuwa ni ya kutisha pia.
Haya yote hatuwezi kuyaelewa, ndio maana hata kusema amina inakuwa ni vigumu, na bado mmenyamaza. Oh, Bwana atuhurumie.
Amina.
Alivyopigwa yeye, sisi tumeokolewa. Tulistahili kufa, akafa yeye ili sisi tuwe hai. Kuna mtu anauliza sasa, mbona bado tunaendelea kufa? Kuna sehemu alisema mtu yeyote atakayekaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yake, akalichukua neno langu akaliweka ndani yake, hata anapokufa atakuwa anafanya nini? Anaishi.
Amina.
Kuna wakati wale wapendwa ambao wametangulia, waliokufa katika Kristo, waliolichukua neno la Mungu akaliweka ndani yao, atakaporudi wataishi tena. Haleluya!
Amen.
Yaani huku ndio faida ya Yesu kufa msalabani.
Amina.
Lakini pamoja na hayo yote, Yeremia 11:7. Yeremia 11:7.
Yeremia 11:7 inasema, kwa maana niliwashuhudia sana baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, hata leo nikiamka mapema na kuwashuhudia nikisema, itiini sauti yangu.
Sawa. Aha. Aha. Yaani pamoja na mengine yote, ni kweli Yesu amekufa msalabani, ni kweli amefanya ni ukombozi umefanyika. Lakini tii sheria ya Mungu, tii maagizo ya Mungu, kile ambacho anakisema wewe tii.
Amina.
Kuna watu wanachukua fursa kwamba Yesu amekufa, kwa hiyo tena masuala ya kile ambacho Mungu amekisema hakina maana kwetu. Yaani tuko huru, hatuko tena chini ya sheria. Yaani unajua alishafuta sheria. Hivi ni kweli kwamba Yesu alikuja kufuta sheria?
Pale.
Anasema Bwana, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Wanasema Sabato ni siku yoyote, nikiamua mimi napumzika. Anasema basi usiwe na miungu mingine ila mimi, lakini kusujudia sanamu imekuwa ni kitu cha kawaida. Basi waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi. Unaona wazazi wameshapitwa na wakati, mimi ndiye ninajua. Yaani mimi ndo wa kizazi kipya. Mnajiita kizazi kipya sasa hivi eh? Kizazi kipya. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19, Biblia inasema hivi, zimewekwa njia mbili mbele yako, chagua. Ni kweli kwamba Kristo ameshakufa msalabani, ameshafanya ukombozi tayari, lakini kwa yeyote atakayeamini, katika kuamini kuna kufanya uamuzi, kuna kufanya uchaguzi. Yeyote atakayechagua kumwamini, yeyote atakayeamua kutii sauti ya Mungu ndiye atakayeokolewa.
Amina.
Kuna watu wamesema wameshaokoka eh? Mimi naomba nikwambie, habari ya wokovu ni mchakato. Alafu kuokoka si mtu kusema. Hata kama ni chungu imeze tu, si mtu kusema, lakini namna ambavyo mtu anaishi tunasema kweli huyu ameamini katika Kristo. Wokovu ni mchakato, yaani sio kitu cha mimi nimeshaokoka. Watu wanasema, wanachukua fungu la Yohana 3:16 kwamba imeandikwa tu kwamba atakayeamini ataokolewa. Imani bila matendo inaenda.
Hapana.
Sanamu ni sehemu ya maisha yako. Uzinzi ni sehemu ya maisha yako. Uchawi ni sehemu ya maisha yako. Uasherati ni sehemu ya maisha yako. Alafu unazungumza umeokoka. Wokovu ni mchakato. Na ndiyo maana yule mwizi msalabani, yeye aliokolewa dakika za mwisho. Katika kuamini kwake alisema, yani kusema si kutenda, akasema kwamba utakaporudi unikumbuke katika ufalme wako. Ni process. Kuna watu wataokolewa dakika za mwisho. Kwa hiyo wewe unayesema umeokoka leo unatushangaza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uchaguzi umewekwa mbele yetu. Tuamue tunakwenda kulia au kushoto. Kila mmoja ana wajibu wa kufanya maamuzi, aidha kutii sheria ya Mungu au kutii sheria ya yule muovu, kwa sababu na yeye ameitwa kuwa baba wa uongo na baba wa dunia hii. Naye ana sheria zake, ana taratibu zake, ana kanuni zake. Kama utaamua kuzitii, wewe sio wa upande wa Kristo, na unaweza kuonekana huko ndani ya kanisa, lakini kumbe haupo kwa Kristo. Yaani tofautisha hivi vitu, kuwa ndani ya kanisa na kuwa ndani ya Kristo ni vitu viwili tofauti. Yaani unaweza kuwa ndani ya kanisa kama muumini tu. Mungu atusaidie.
Amina.
Tufanye maamuzi yaliyo sahihi.
Amen.
Kushika sheria ya Mungu ni jambo la muhimu kuliko kawaida. Ni kweli kabisa kwamba kwa nguvu zetu na akili zetu hatuwezi. Kesho tutakuja kujifunza sheria ya Mungu ni ipi, ni kwa namna gani tunaweza kuitunza. Na katika sheria, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tunapoifungua mioyo yetu ili Kristo aingie, yote ambayo yanaonekana kuwa hayawezekani kwa akili ya kibinadamu tunaweza kuyafanya.
Amina.
Tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu mwenye rehema, Mungu uliyejitoa kwa ajili ya dhambi zetu, Mungu ambaye umetuumba katika kufanya uchaguzi, na hayo ndiyo maisha halisi. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya maisha haya. Lakini Bwana, ni kweli ulikufa msalabani kwa ajili yetu. Tunatakiwa kufanya maamuzi kwa ajili ya kuziokoa nafsi zetu. Tupatie nguvu ya Roho Mtakatifu, tukaelewe vyema, tukaelewe namna ambavyo ulibeba msalaba, tukaelewe namna ambavyo ulibeba huzuni zetu. Zaidi sana ukatuandae vyema kwa safari ya kwenda mbinguni. Wabariki wanafunzi hawa. Kesho tutakuwa tukiendelea kujifunza pia habari za sheria yako, namna ambavyo tunaweza kuokolewa. Tusaidie. Tunanyamaza kimya tukiamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.